Kama bangi na kemikali zaidi ya 400. Na kuna kemikali kwenye bangi inaitwa THC, tetrahydrocannabinol. Kijana wako akitumia ndo jinsi atakavyoona na voice tofauti na uhalisia. Ana jinsi yuko juu ya sheria, anaweza kufanya lolote. Yeye ni bangi au skunk ambayo ametumia. Zile kemikali zinamwathiri. Kwa anajua ana nguvu, anaweza kufanya lolote, hakuna kumsemesha. Dawa nyingine ni heroin. Heroin ni unga. Ndio mnaona watu wanasinzia. Mtu akitumia heroin anasinzia, udenda unamtoka. Sasa heroin akikosa anapata arosto, maumivu makali, kuharisha, kutapika. Nao ni dawa ambayo hatari. Dawa nyingine mirungi. Mirungi ni hatari sana. Mirungi ina kemikali mbili. Kuna kemikali inaitwa cathine, nyingine cathine. Inaozesha meno, inaua ini, inaua figo. Mara nyingi mtu akitumia dawa za kulevya anatenda matendo ambayo hayakubaliki katika jamii. Anatukana, anakuwa mwizi. Mnashangaa vitu tu hamvioni. Anakuwa mdanganya, hata performance yake shuleni inapungua, anakuwa ni msiri msiri, anakuwa ni muongo muongo, kwa sababu hataki watu wajue kama anatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo ukiona kijana anaanza kuwa msiri msiri, ulikopo wapi? Alikuwa ametoweka, lakini akirudi hawezi kuelezea kwamba alikuwa wapi. Kwa hiyo ni mweze kaza kama ni dalili au indicator kuonyesha huyu kijana kuna mchezo au tabia ameanza. Malezi yakiwa duni, malezi ambayo kwamba haya afuatilii mienendo ya watoto. Kwa sababu malezi sio kumpatia mtoto chakula au kumlipia ada ya shule. Malezi ni zaidi ya hapo, ni kumwandaa mtoto kuja kuwa mama bora au baba bora wa baadaye.
Mwingine ulikuwa una uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini unajiona kutokana na hayo mambo jinsi yalivyoenda, ujioni tena kama unamudu kufanya kazi, hufurahii tena kazi, unakosa usingizi, huna raha tena na mambo, na unaona tena maisha hayana maana. Sasa hizo zote ni dalili za kuonyesha kwamba afya yako ya akili imeingia changamoto. Sasa nataka tutoke katika mazingira kama hayo, kwamba hata kama tumepitia changamoto.